Kitu duniani tumepoteza ni upendo. Kama kuna kitu duniani tumepoteza ni upendo. Upendo wa wengi umepoa, umepoa upendo. Upendo wa wengi umepoa, umepoa upendo. Emu imagine mtoto anamuua baba kisa alisi mali. Tena imagine ndugu anamuua ndugu yake kisa hizo mali. Emu imagine mtoto anamuua baba kisa alisi mali. Tena imagine ndugu anamuua ndugu yake kisa hizo mali. Hiyo damu ilikuwaga nzito zamani, sasa imekuwa nyepesi. Kafara watoana baba na mwana, vipi kwa marafiki? Waitana rafiki mdomoni, moyoni hao wanafiki. Urafiki ulikuwaga wa zamani, sasa ni wa masilahi. Dunia imeharibika, upendo wa kweli uko wapi? Naona tunda lile la moyo limeoza na mti ulishakatwa. Mema futwa, mabaya utangazwa, wanadamu hawaonagi mema. Mema kumifutwa na baya moja. Sasa hivi apendwi mtu, anapendwa pesa. Na ukipata mwenye upendo wa kweli, mtunza na Mungu ndani yake.
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na fadhili, uaminifu na upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ukumbuke neno la Mungu kwenye kitabu hiki,
Mathayo 24:12.
na kwa sababu ya kuongezeka sana maasi,
Upendo wa watu wengi utapoa,
lakini atakayekutana yote akayavumilia,
huyo mwisho ndiye atakayeokoka.
Sasa nikwambie jambo la kushangaza jamani,
Wanandoa walofunga ndoa juzi,
jana wamegombana na leo wameachana jamani.
Na walisemaga wao wanapendana.
Si wao walisemaga kwamba wapendana, wakaweka na viapo, nasi twashuhudia kwamba duniani sitomona mwingine kama wewe. Kwenye shida na raha zote tutakuwa wote, labda kifo pekee